Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni YouTube channel ya Chris Mauki ambayo ninakushukuru sana kwa sababu ya kusubscribe, na kama hujasubscribe naomba usubscribe ili uweze kupata masomo yenye haja, nondo nzito za kuhusu mahusiano, personal development au mafanikio binafsi, lakini pia malezi pamoja na mambo yanayohusu familia na vitu kama hivyo. Natamani nikupeleke katika engo nyingine ya swala zima la malezi. Engo nyingine ya suala zima la malezi. Mara nyingi wazazi wengi sana wamekuwa wakijutia au kujiuliza wanakwama wapi kwenye namna wanavyolea, kwa sababu wanawatunza watoto wao na wanashindwa kufahamu kwa nini vitu vinakwenda sivyo, ndivyo sivyo kwenye suala zima la malezi. Wanaona wanafanya kila kitu, kama ni mambo ya imani, kama ni mambo ya kuwasomesha, lakini kuna sehemu wanaona kama wanakwama, wanakosea. Na leo natamani nikupe jibu la kwa nini. Na kama umewahi au hujatazama somo langu la responsible parenting au namna ya kuwa mzazi mwajibikaji, basi ni vizuri utafute somo hilo katika YouTube channel hii ili uweze kujifunza, na unaweza kuconnect vizuri sana na somo la leo. Nataka nikupe mambo manne ambayo au maeneo manne ambayo wazazi wengi hukwama kwenye suala zima la malezi. Maeneo manne ambapo wazazi wengi hukwama kwenye suala la malezi, ambayo nimeweza kuuliza kama swali, ni wapi ambapo wazazi wengi hukwama kwenye maeneo ya malezi? Na ninajibu swali hilo kwa kuonyesha maeneo manne ambako wazazi wengi hukwama. Na yamkini wakati nikizungumza maeneo haya manne, ukijifanyia self evaluation au tathmini binafsi, unaweza ukagundua kwamba na wewe pia una shida kwenye haya maeneo. Sasa ni vizuri ubadilike ili uweze kuwa na malezi yenye tija. Na nikisema hivyo nakumbuka kabisa kukukumbusha, kama hujanunua au hujasoma kopi ya kitabu cha malezi yenye tija, basi nenda bookshop kokote ili uweze kununua kitabu hichi, au nenda kwenye mtandao wa www.ilearneastafrica.co.tz ili uweze kununua kitabu cha malezi yenye tija. Kwa sababu nitakupa baadhi ya tips ambazo unaweza kuzipata kwa ukubwa kule. Eneo la kwanza ambako wazazi wengi hukwama ni kujaribu kulea watoto wao jinsi wao walivyolelewa, kujaribu kuwakuza watoto wao jinsi wao walivyokuzwa. Kuna uwezekano mkubwa sana kwenye maisha wewe ulikuzwa zamani na wazazi wako katika mazingira aidha ya kijijini au ya hali ya chini kidogo au ya struggle fulani. Mlikuwa mnakwenda na shuleni na kwa kutembea kwa miguu mbali, na mambo mengi yenye mahusiano na wazazi. Tumelelewa hata sisi. Yamkini sio nyakati zote wazazi wako walikuwa karibu na wewe, sio nyakati zote mlikuwa mnakula pamoja, sio nyakati zote walikuwa unauliza maswali, baba alikuwa mkali, na unataka kulea watoto wako leo kama ulivyolelewa wewe. That's a big mistake. Kwa nini? Kwa sababu tafiti zinaonyesha watoto wanavyozaliwa wanabadilika, mitazamo yao inabadilika, exposure zao zinabadilika, uelewa wao unabadilika, namna ya elimu inabadilika. Sasa ukiwalea sawasawa na wewe ulivyolelewa, kuna vitu vingi sana utakwama na utakutana na struggle kubwa sana kwenye kuwalea watoto wako. Inabidi uendane na muda ulivyo. Sikiliza hoja zao, sikiliza mashauri yao. Hebu angalia, wana uelewa mkubwa sana sasa hivi kuliko zamani. Wanaweza kuwa na maswali magumu sana kuliko zamani, maswali ambayo walikuwa huwezi kumuuliza baba yako sababu ulikuwa hujui, huwezi kumuuliza mama yako sababu ulikuwa hujui. Sasa hivi wanajua na wanaweza kukuuliza right on your face. Usiwalee watoto wako jinsi ulivyolelewa wewe. Jambo la pili ni wanakokwama, au eneo la pili wanakokwama wazazi ni malezi ya kuiga. Chris anataka alee watoto wako kama Daniel. Daniel anataka alee watoto wake kama Musa. Musa anataka alee watoto wake kama mfanyakazi anayefanya naye kazi, kwa sababu amewanunulia simu watoto wake, na wewe unaona wa kwako, kwa nini usiwanunulie simu? Kwa sababu amewaruhusu kwenda kwenye sleepover, na wewe unaona kwa nini wa kwangu nisiwaruhusu kwenda kwenye sleepover? Kwa sababu watoto wa fulani wanakwenda kwenye pool party, na wewe unaona wa kwangu kwa nini wasiende kwenye pool party?
Kwa sababu wa kwangu wamekwenda boarding wakiwa wadogo, na unaona wa kwangu kwa nini wasiende boarding wakiwa wadogo? Bila kujua wako wengine wanapeleka watoto wao boarding kwa sababu ya nyakati na mazingira mabaya ya familia zao. Hawataki watoto wa experience baadhi ya yale mambo, ingawa hiyo haifanyi kwamba watoto wapate madhara ya kutengwa mapema na wazazi wao. Usilee kwa kuiga, usiwakuze watoto wako kwa kuiga. Don't maintain social pressure. Wewe na mke wako, wewe na mzazi mwenzako, tengenezeni mfumo wenu na serikali yenu ya namna mnavyoweza kuwalea watoto wenu pasipo kuiga, pasipo kufanya kama fulani, pasipo kufikiri huo ndio ukisasa, huo ndio ulewa. Hapana, kuweni na namna yenu ya malezi. Eneo la tatu ambalo wazazi wengi hukwama ni kukosa uelewa, kukosa kujifunza, kukosa ujuzi. Ujuzi unatoka wapi? Ujuzi unatoka kwenye kusoma. Ujuzi unatoka kwenye kutazama. Kama unavyotazama clip hii ya kuhusu maeneo ambako wazazi wengi wanakwama, unajifunza mambo haya yanayoongea na kutokea au hayaja kutokea yatakutokea. Unajifunza. Wazazi wangapi wako tayari kwenda kwenye YouTube channel kujifunza kuhusu malezi? Wazazi wangapi wako tayari kununua kitabu cha malezi yenye tija au vitabu vingine vya parenting kukisoma? Wana uwezo, wanajua Kiingereza, wana exposure, lakini hawako tayari. Watasoma vitabu vingine vya siasa na mambo mengine, lakini kuhusu watoto wao ambao ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote, hawako tayari kujifunza. Kukosa kuelewa uelewa kunamfanya mtu anakuwa ignorant, mtu anakuwa mjinga. Unakuwa mjinga, huna uelewa wa mambo yanayohusu watoto wako. Ni lini uambie watoto wako kuhusu kupevuka? Ni lini uambie watoto wako kuhusu mambo ya kujamiana? Ni lini uambie watoto wako kuhusu imani? Hujui ni kwa staili gani unawalea watoto wako. Huna ujuzi wowote. Wengi wanakwama kwa sababu hawana kiu ya kutafuta ujuzi au uelewa, na maandiko yanasema watu wangu wanapotea na kuangamia kwa kukosa maarifa. Kama unashindwa kupata maarifa, lazima utaangamia. Malezi yako yataangamia, mapenzi yako yataangamia, mahusiano yako yataangamia, kukua kwako kazini kutaangamia, kwa sababu huna maarifa. Na ni jambo ambalo bahati mbaya sana Watanzania wenzangu wengi tunakwama, kitendo cha kujiongezea ujuzi, kitendo cha kusoma, kitendo cha kujiongezea uelewa, na wengi tunakwama hapo. Wazazi wengi wamekwama katika eneo hilo. Eneo la nne na la mwisho, au eneo la nne la mwisho ambalo wazazi wengi sana wamekuwa wakikwama ni kukosa co-parenting. Co-parenting ni namna ya wazazi wawili kushirikiana na kuwa na staili moja ya malezi. Wazazi wengi wanakwama kwa sababu baba ana staili yake ya kulea, mama ana staili yake ya kulea. Baba huwaambia watoto hivi, mama huwaambia watoto vile, na watoto wamedevelop kambi mbili. Wanafahamu baba ni mkali kwenye area hii, wanafahamu mama yuko loose kwenye area hii, wanafahamu mama ni mkali kwenye area hii na baba yuko loose kwenye area hii. Wanajua baba ili uconvince ufanye vizuri shuleni, hata kama una tabia mbaya, baba hamaindi chochote, anataka ufaulu. Mama anataka nidhamu. Kwa wanajua namna ya kuplay kutokuwa na nidhamu na kufaulu. Anajua akifaulu mambo yatakwenda. Ninyi hamna co-parenting, malezi ya pamoja. Iko mara nyingine unaweza kujikuta umekosea, ukamwambia kitu mtoto kitu kikali, au ukamchapa zaidi ya ulivyo plan. Kuliko mtofautiane mbele ya watoto, bora lile liendelee, alafu mkajicorrect ninyi wenyewe, ili watoto wafahamu baba na mama ni one team. Baba na mama ni kitu kimoja. Epukeni malezi ya baba anasema hivi kwa watoto, mama anakuja kuliondoa baba alilosema. Baba anasema hivi kwa watoto, mama anakuja kuliondoa lile baba alilosema. Mama analea na kusisitiza mambo fulani, baba anayakanusha yale mambo na kusisitiza mambo mengine. Hiyo ni kukosa co-parenting, malezi ya ushirikiano baina ya baba na mama. Maeneo haya manne, pamoja na kwamba kuna maeneo mengi, ni maeneo makubwa ambayo tafiti zimekuwa zikionyesha wazazi wengi wanakwama, na bahati mbaya inakwenda kuathiri malezi ya watoto wao. Bahati mbaya sana malezi yakiathirika, watoto wanakuwa wakubwa wakiwa wamepinda, wakiwa na malezi mabovu. Mwisho wa siku wanapoingia kwenye mahusiano yao na maisha kwa ujumla, wanakuwa hawawezi kwa sababu wameharibika pabaya. Ni vizuri sana wazazi tufahamu na tusikwame katika suala la malezi, kwa sababu tunaongea kuhusu maisha ya watoto wetu yenye thamani kubwa ambayo hakuna kitu cha kuweza kureplace au kubadilishana nacho. Ninaitwa Dr. Chris Mauki.